Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema wajibu wa mume kwa mkewe. Jana tuliona makusudi ya ndoa. Tukaona ya kwamba Mungu alikusudia nini mume na mke waishi pamoja, wasaidiane, waondoleane upweke, waongezeke, wawe na watoto na kadhalika. Sasa leo tunaangalia wajibu wa mume. Wewe baba uliyeoa, wewe kijana unayetarajia kuoa, je, unajua wajibu wako utakapooa? Lakini wewe baba uliyeoa, unajua wajibu wako kwa mkeo? Mungu wetu ametupatia wajibu wa kufanya kila mwanandoa kwa ajili ya usalama na ustawi wa ndoa yenyewe. Ndoa ni mfano wa barabara, magari hupita kila mmoja upande wake. Wale ambao ni madereva wanafahamu, katikati kuna mistari imechorwa na mwingine anapita huku, mwingine anapita huku. Ili ajali itokee, basi mmoja ameacha upande wake, njia yake, akapita kwa mwenzake, ndivyo ajali itatokea. Kadhalika katika ndoa, kila mwanandoa ana wajibu wa kufanya kwa ajili ya mwenzi wake. Na leo tunaangalia wajibu wa mume. Wajibu wa kwanza kabisa ulio mkuu wa mume kwa mkewe ni ule unaopatikana katika Waefeso 5 fungu la 25 baadaye fungu la 33, kumpenda mkewe. Biblia inasema kama vile Kristo alivyolipenda kanisa lake, akaacha enzi akalifia, kadhalika wanaume, mume mpende mkeo. Tunasoma pia katika Wakolosai 3 na fungu la 9, ninyi waume wapendeni wake zenu. Upendo ndio wajibu ulio mkuu sana kwa mume ambao mke anauhitaji. Mwanaume, mpende mkeo mpaka ajue kwamba napendwa. Ikiwa mke atajua kwamba anapendwa, hiyo kwake ni ulinzi ulio mkuu sana. Mwanamke anayefahamu kwamba napendwa na mume wangu, mambo mengi, magomvi mengi yanayotokea nyumbani ni kwa sababu wanawake hawana uhakika na yale mapenzi ya waume zao, na kwa kufanya hivyo magomvi mengi yanatokea. Ngoja nikwambie mfano. Wanawake ambao huwa wanachokonoa simu za waume zao ni kwa sababu tu hana uhakika na ule upendo wa mume wake. Laiti kama angekuwa na uhakika kwamba ninapendwa, hana sababu ya kuchokonoa simu ya mume wake. Lakini pia hata mume angechelewa kutoka kazini bila taarifa, mke mwenye uhakika kwamba napendwa asingetia mashaka. Tunasoma pia katika wa Petro wa kwanza 3 na fungu lile la 7, Biblia inasema, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Kumpenda mke ni kuishi naye kwa akili. Ujue ya kwamba mume na mke, mwanamke na mwanaume wameumbwa tofauti, na mume mwenye anayependa mkewe angejifunza hizo tofauti zilizopo kati yao ili aweze mke wake aweze kuishi kwa furaha na amani. Mwanamke anayependwa, hiyo ndio siri kubwa. Wanaume laiti wangejua kwamba mke anayejua kwamba mimi ninapendwa, hata kuzeeka anazeeka polepole. Lakini pia kamama haka kangekuwa na furaha ambayo ingeambukizwa kwa watoto, na watoto wangekuwa watoto bora wanaofanya vizuri hata shuleni. Mama anapokuwa mwenye furaha kwamba napendwa, furaha ile inaambukizwa kwa baba mwenyewe na kwa watoto wake pia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni wajibu wa kila mwanamume kumtunza mke wake kama Kristo anavyolitunza kanisa lake. Hata hapa ninachofanya sasa ni Kristo anatunza na kulilisha kanisa lake. Mume, wajibu wako, tunza mke wako. Tunasoma wapi? Tunasoma katika Waefeso 5 fungu la 29. Kwa maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza. Lakini pia tunasoma katika Timotheo wa kwanza 5 na lile fungu la 8. Mtu asiyewatunza walio wake wa nyumbani mwake hasa, Biblia inasema ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa hapa kuna tatizo kwa wanaume. Katika bustani ya Edeni, Mungu alimwambia mwanamke, utazaa kwa uchungu. Na mume akaambiwa kwa jasho utakula.
Bustani ya Edeni mwanamke hajaacha kuzaa kwa uchungu. Watokee dirishani, uchungu ule ule. Watokee mlangoni, uchungu ule ule. Lakini wanaume kwa ajili ya dhambi iliyotawala wamebadilisha. Wakawaambia wanawake, okay, utazaa kwa uchungu na utakula kwa jasho. Wanawake wengi leo wanateseka maishani. Yeye ndiye anatafuta chakula chake na watoto, yeye ndiye anatafuta mavazi, yeye ndiye anatafuta kila kitu, na mwanamume yuko hapo nyumbani. Halo, wanaume mpo? Wajibu wako kutunza familia, ndivyo Mungu anavyotaka. Na kwa kufanya hivi, kumwachia mama mzigo wa kutunza familia, kilichotokea watoto wameachwa bila ulinzi na maadili yanazidi kuporomoka, kwa sababu mama muda mwingi anatafuta kipato ili aweze kutunza familia, naye ameolewa, ana mume. Ngoja nikwambie, mwanaume ambaye hatoi matumizi nyumbani, heshima yake inaporomoka, haheshimiki na watoto wala na mumewe. Ndiye wale wanaume ambao anamwambia mkewe, we hujui kama mimi ni mwanaume, we hujui kama mimi ni mwanaume. Mwanaume kwani kuvaa suruali? Mwanaume lete mahitaji nyumbani. Wanawake mzigo wao ni mkubwa, wanateseka, wamekunjamana nyuso, hawana furaha, anatafuta kila kitu. Nasikia nikwambie, haijalishi mke wako ana kazi, ni wajibu wako mume kumvisha, kumpendezesha. Hata hivyo ni kwa ajili yako mwenyewe. Akina baba mnaonisikiliza, mara ya mwisho kumnunulia mkeo nguo ilikuwa lini? Hujui. Unasema si anafanya kazi. Akifanya kazi yeye si ameolewa? Ameolewa, na ni wajibu wako kumtunza mke wako. Tunza mke. Na hawa wanaume sasa hivi wamekuwa wengi mno na wamekuwa mzigo kwenye jamii, hawafanyi kazi. Biblia inasema fanya kazi siku 6. Wapo wanaume hawana kazi. Sasa ngoja niwaambie, mwanaume huyu ambaye hana kazi yoyote akirudi nyumbani, wamama Mungu awabariki sana huko mliko, kwa sababu wamama wana upendo sana, na ndio maana Mungu akawaambia wanaume penda, maana alijua wana shida katika kupenda. Mwanamke hakuambiwa, maana yeye ana upendo. Ndio maana Biblia inasema upendo wa Jonathani kwa Daudi ulikuwa kama upendo wa mwanamke. Wanawake tuna upendo, amina. Mama huyu atahangaika, atapika kwa watoto wake, lakini atampikia na huyu baba. Ngoja arudi kutoka huko alikotoka kuzurura. Mama atamtengea vizuri, atakula akombe mboga. We mama fulani, mboga imeisha, mboga imeisha. Lakini mama huyu mwema baba, nyama yenyewe ilikuwa nusu, na majasho yanamtiririka anapokula. Sikia, Mungu alisema wakati unatafuta ndio jasho itiririke, sio wakati umekaa mezani unamega matonge makubwa kama unamtupia mbwa alafu ndio majasho yanatoka. Fanya kazi, ulishe familia yako, maana huo ndio wajibu wako. Tunza mke wako, fanya yote anayohitaji mke wako, ili mke wako umfurahie muda mrefu. Wapunguzieni wakina mama hawa mizigo, wakina baba. Jambo la tatu, wajibu ulio mkubwa wa tatu wa kila mwanamume ni kuishi na mkewe kwa akili. Si wanaume wengi wanatumia nguvu badala ya akili. Ngoja nikwambie, huyu kiumbe anayeitwa mwanamke humuwezi. Ukitumia nguvu humuwezi. Nenda kamuulize Adam katika bustani ya Eden. Nenda kamuulize Samsoni, mwanamke alimfanya nini? Kamuulize Sulemani. Biblia inasema ukimuondoa Yesu hakuna mwanadamu mwenye busara kama Sulemani. Kamuulize wanawake walimfanya nini? Ndugu yangu mwanaume, tumia akili uishi na mkeo. Usitumie nguvu, hutamuweza. Wanawake ni viumbe wa peke yake, wanahitaji tu akili. Tumia akili kuishi naye. Kwa nini? Kwa sababu tuko tofauti na wao. Sisi tumeumbwa tofauti. Mwanamke anaweza akafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, mwanaume hawezi, anafanya hilo moja tu. Katika bustani ya Edeni, ndio maana Hawa alienda bustanini. Mwanamke hajazoea kuona kitu kimoja tu, yani macho yake anapenda kuona, akasema apite bustanini kuona. Mwanamume yeye akaona huo upuuzi. Kwa kule kuona upuuzi ametuletea shida mpaka leo. Laiti kama Adamu angekuwa kando ya Hawa, yasingetupata. Biblia inasema katika Malaki 2:14-16, Ni kwa sababu ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Wanaume, ishi na mkeo kwa akili. Ujue kwamba mwanamke katika kila mwezi kuna nyakati tunaita anaenda pangoni. Hujamuudhi, ananuna tu. Wewe unatakiwa uwe na akili, ujue kwamba hapa ni yale mambo yao, labda ameenda pangoni. Ukimuuliza anajibu tu kwa mkato. Mume anayejua mkewe, anayempenda, hata anza kumsema umeanza kununanuna, umeanza kununanuna. Hapana, atajua kwamba kumbe mke wake yuko pangoni. Aidha amfuate huko pangoni au asubiri nje ya pango, atatoka na maisha yataendelea. Mwanamke anapokuwa mjamzito hawi sawasawa. Ndiposa Biblia inasema uishi naye kwa akili. Hayuko sawa mwenzako. Yale mambo aliyozoea kufanya nakuta sio tena, hayuko sawasawa. Duniani hayupo, mbinguni hayupo, ukiwa kwenye ile hali. Umjue mwenzako kwamba sasa ni ule wakati, ili utumie akili uishi naye vizuri. Wanaume mngetumia akili kuishi nasi, maisha yangekuwa mazuri sana. Acheni kutumia akili, acheni kutumia nguvu, tumieni akili kuishi na wanawake, mambo yataenda. Lakini wajibu wa nne ni wajibu wa kila mwanaume kumfanya mkewe awe mwenye furaha. Mke mwenye furaha anaihitaji kutoka kwa mume wake. Mwanamume ndiye anayeweza kufanya mke wake awe mwenye furaha, anapendwa, anatunzwa, anasikilizwa vizuri. Kwa nini asiwe mwenye furaha? Na hapa tunasoma Kumbukumbu la Torati 24 na fungu la 5. Biblia inasema upate kumfurahisha mkeo. Katika Israeli, mtu alipooa ule mwaka wa kwanza hakuruhusiwa kwenda jeshini. Alitakiwa akae nyumbani amfurahishe mkewe aliyemtwaa. Mara ngapi umefurahisha mke wako? Mko hapo nyumbani tu, ninyi mnasema tu maisha magumu, maisha magumu. Basi yaloweke, alafu uchemshe uone yatalainika. Maisha magumu na kazi ufanyi, yatalainika lini? Ni kweli kwamba maisha yako hivyo, lakini katika hali yenu hiyo hiyo unaweza ukamfurahisha mke wako. Hata siku moja moja kutembea na mke wako, mtoke mwende mahali fulani, mkae tu mnywe maji, maji tu ya 500 na 500 mnakunywa, unamkumbusha yale ya zamani, jinsi alivyokuwa anakusumbua wakati unamposa, na mwanamke anafurahi. Sikiliza Biblia inavyosema. Mithali 15 fungu la 13, Biblia inasema moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Mwanamke ambaye kule moyoni ana furaha, furaha hiyo huwa inaonekana hata huku nje. Angalia mke wako, mara zote amesononeka, anajitahidi angalau hata anaimba kwaya wapi, anasononeka muda wote. Kisa ni nini? Ni mume wake, mume ambaye hata mwenyewe hajielewi kama yeye ni mwanaume au sio, haelewi. Maana kama hutunzi familia yako hujitambui. Lakini pia katika Mithali, samahani, katika Mhubiri 9 fungu la 9 Biblia inasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye. Biblia inasema hivyo, ishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yenu mlizopewa. Wanaume, jitahidi kuishi na mke wako pamoja na changamoto zote zilizopo duniani, bado unaweza ukaishi kwa furaha na mkeo. Jambo la tano, wajibu wa tano wa kila mwanamume ni wajibu wa kila mwanamume kumfanya mkewe aheshimike kwenye jamii. Huo ni wajibu wako mwanamume, mfanye mke wako aheshimike. Kwa namna gani? Muelimishe, mpe mtaji wa biashara mke wako ili asiwe omba omba. Hodi mama Joni, tumekuja tunakusanya ule mchango. Subiri mpaka baba Joni akirudi. Hodi mama Joni, wenzako ndio unajua tena pale kuna msiba, haya ule mchango wetu wa 500 500. Subiri mpaka baba Joni arudi. Unamdhalilisha mke wako. Mfanye aheshimike katika jamii, mfanye aonekane na yeye ni mke, anaonekana vizuri, anapendeza, hata wewe mwenyewe unafurahi. Mwelimishe mke wako, muinue pale alipo, mpeleke juu. Lakini wajibu wa sita wa kila mwanamume Ni kuambatana na mkewe. Ni nini maana ya kuambatana? Je, kila mahali waende wote pamoja? La, si waongozane kila mahali. Si unaona mimi niko hapa na Urio yuko kule mbali, lakini tumeambatana hata hapa. Aliko pale ananiombea tu, anajua kwamba leo nitaonekana hivi, anajua leo nitafundisha somo hili, anajua. Kuambatana ni kuwa na mawazo mamoja, mambo yenu yote mnafanya pamoja. Na Biblia inatuambia ya kwamba kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tunasoma katika Mathayo 19 fungu la 5. Kuambatana. Sikia niwaambie, kama Adamu angeambatana tu na mkewe yasingetokea. Lakini wewe mwanamume, kama ungeambatana na mke wako ungemwepushia mambo mengi. Sikia nikwambie, unapoambatana na mke wako, hata anachopaka unakijua. Huko ndiko kuambatana. Unafahamu mambo yake. Kuna wanaume hawajui kama wake zao ndani vile anavyomuona zile nywele ni za maiti, hajui, maana haambatani naye, hajui. Hajui. Kuna wanawake wanateseka hasa huko vijijini. Ninyi mnaonisikia huko vijijini, wasaidieni hawa wakina mama, ambatana naye. Inafikia mahali wanawake yale mafuta aliyopikia yaliyobaki ndio anapaka. Ngozi ngumu haina tofauti na ya mwanaume. Mungu ameumba wanawake, akila vizuri, akiwa mwenye furaha, ngozi yake itakuwa nzuri. Lakini sivyo ngozi ya mwanamke kama ya mwanaume. Kisa ni nini? Hana matunzo. Sikia nikwambie, ambatana na mke wako. Kuna wanaume wa ajabu bado wanaambatana na familia zao, bado wanaambatana na wazazi wao. Ngoja nikupe mfano. Mko hapa Dodoma, alafu mmenunua kiwanja, mnapatana sasa, mke wangu, au hata hamjanunua, mnapatana, kuna hizi pesa sasa tununue hapa kiwanja na sisi tujenge. Kweli mume wangu, hata tuweke tu chumba kimoja tuingie, mume wangu. Mmepatana vizuri, simu inapigwa, mama, mama, habari za huko? Sasa mimi na mke wangu huku tumeona tununue kiwanja huku Dodoma. We mjinga, utanunuaje kiwanja Dodoma? Hapa nyumbani bado hujajenga. Hey. Anarudi tena yale yaliyopatana na mkewe anaharibu. Ambatana na mke wako, huo ndio wanaume. Hatusemi kwamba msiombe ushauri pale tu inapobidi, tena wote wawili. Si unapanga na mumeo na mkeo, alafu baadaye wewe unaenda kuambatana na wengine, unarudi unageuza yale mliopatana. Biblia yetu haitaki hivyo. Wajibu wa 7, kukidhi hitaji la mkeo la tendo la ndoa. Na hapa Dodoma nilikuwa ninatamani niandaliwe wanandoa peke yao wakati fulani, tukae chini tuzungumze. Huko kuna shida kubwa, lakini basi hivyo hivyo. Na hiyo tunaisoma Wakorinto wa kwanza 7 fungu la 3. Kidhi hitaji lake. Wajibu wa 8 ni kumlinda mkeo na mishale inayotoka kwa ndugu na nje. Ni wajibu wa mwanaume. Hapa sisemi umpendelee mke wako, la. Ninachosema ile mishale inapokuja ikinge wewe kwanza, ikufikie wewe kwanza. Kwa namna gani? Unajua kipato chako. Kipato chako ni chakula maharage na wali, mmejitahidi. Ni kutengeneza dagaa na tembele na ugali, na hapo umejitahidi. Amekuja mama yako au dada yako au kaka yako au ndugu yako yeyote, amekuja. Yule mama amejitahidi, amepika kwa ufundi wake wote, akamtengea mama mkwe. Alafu yule mama anakuja kwako wewe mtoto wake wa kiume, anaanza kukulalamikia. Huyu mtoto mwenyewe, huyu mwali mwenyewe, mimi ananipikia tu maharage, mimi ananipikia tu dagaa. Mama mvumilie tu. Hapo unamchoma mkeo mwenyewe, kwa sababu mwambie ukweli, waambie ukweli ndugu zako kwamba nikwambie, hata hiko chakula tu alichotenga ungekishukuru, maana huo ndio uwezo wetu. Mshukuru hata hapo mke wangu kwamba ameweza kukupa chakula. Mkinge na mishale, usiikwepe ili mchome mke wako. Kuna wanawake wengi wana shida leo. Wakwe wanawachukia, mawifi wanawachukia, mashemeji wanawachukia, hawa wanawake wapo tu. Lakini ukiona mtu anachukiwa sana, mume wake hajafanya wajibu wake. Ile iliyo sahihi ya mkeo, mwambie ukweli, usimfiche. Lakini ndugu zako pia waambie ukweli.
Wajibu wa 9 ni kumfariji mkeo anapougua. Faraja ya kweli inapatikana kwa mwenzi. Mke wako ni mgonjwa, mfariji, mwambie pole mpenzi, utapona. Mletee dawa kabisa na maji. Unapoenda kuhangaika, unaporudi mwambie umeshindaje mpenzi. Sasa hapa kuna wanaume ameacha mke yuko kitandani mgonjwa, anaenda kuhangaika, akirudi anamkuta kitandani, anachouliza, hivi hapa leo hatuli? Wewe si ulimwacha hapo hapo kitandani, hamuli nini? Atapikaje na ni mgonjwa? Na hilo jambo mwanamke anasononeka, ndilo linalofanya aone kumbe humpendi. Yeye alitaka ukirudi unamletea kachungwa, nimekuletea chungwa na huu chachu, labda utajisikia vizuri, hebu kula kidogo. Umekula mpenzi wangu, hebu kula. Hayo mambo wanawake yanatufanya tujisikie vizuri sana. Wajibu wa 10 wa kila mwanamume kwa mkewe ni kumsaidia mkeo kiroho. Ezekieli 33 fungu la 7, Biblia inasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Mtu wa kwanza anayeweza kuona kasoro za mke ni mumewe. Mumewe ndiyo aone zile kasoro, na umsaidie mwenzi wako, msaidie. Kama ninyi ni Waislamu, Uislamu unasemaje? Swala 5 ndizo nguzo za Muislamu. Yeye wala anasubiri Idi ndiye aende msikitini. Kama ninyi mnaenda kanisani Jumapili, mke wako haendi, na akienda anachelewa sana, msaidie. Kama ninyi ni Waadventista wa Sabato, inatakiwa mwanamke aende kanisani saa ngapi? Lakini aonekaneje? Msaidie mwenzako, muinue kiroho, msaidie anapopewa kazi labda ya kufanya mbele za watu, mtie moyo. Hapa wanawake wengi sana talanta zao zimekufa kwa sababu ya waume zao. Amepewa kitu cha kusema, labda kwa wale Waadventista wa Sabato amepewa somo la nchi za mbali, hajazoea kusimama mbele. Hata hivyo hakukulia kwenye vijana, hakuenda AY, hajui hayo mambo. Kwa hiyo akisimama bado miguu inagongana. Sasa wakirudi nyumbani, unajua leo umenitia aibu wewe, mkubwa mzima ndio umesema sema nini pale sasa, ona mimi nilivyoaibika. Sasa kama mwenzi amekwambia umemwaibisha, je, huyu mtu mwingine? Siku nyingine ukiambiwa mama fulani tuletee fungu, mimi nitasafiri, mimi sitakuwepo. Kumbe nini kinahitajika? Mke wako anapopewa kazi, wewe ni wa kwanza kuisikiliza. Umepewa somo la nchi za mbali, mke wangu, hebu sema kwanza nikusikie. Ehe, sema hapo sema hivi. Huo ndio wajibu. Kama nilipoonekana siku ya kwanza mbele za watu, mume wangu asingenitia moyo, nisingeweza kusimama mbele za watu. Ina maana ukiona hivi, mchango mkubwa ni wa mume wangu, amenitia moyo, akaniombea, mwisho wake kitu kikaonekana ni kitu. Msaidie mke wako, mpende mpaka mwenyewe ajijue. Wanawake tunahitaji upendo kuliko kawaida. Nasikia nikwambie, upendo wa mwanamke sio wewe unavyofikiria. Mwanamke ana mambo madogo madogo yale yanayomthibitishia kwamba yeye anapendwa, na hayo yote hayawezekani bila mwanamume huyu kumpenda Mungu ambaye ndiyo tumemleta katika viwanja hivi. Mpokee Mungu maishani mwako ili umpende mkeo. Hakuna mtu anayeweza kupenda mkewe asipopenda kwanza Mungu wa mbinguni. Hiyo ndiyo kanuni. Pokee Mungu, pokee Yesu, mfanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utaweza kumpenda mkeo.